Rais William Ruto akionekana kurejelea ziara zake ughaibuni mara kwa mara baada ya hali ya utulivu kurejea nchini, akiandamana na kinara wa ODM Raila Odinga. Leo hii viongozi hao wamekutana na Wakenya wanaofanya kazi Ujerumani baada ya kuzuru taifa hilo kwa siku ya kwanza, akisema kuwa alitia mkataba wa makubaliano wa kuwalinda Wakenya wanaofanya kazi Ujerumani dhidi ya malipo duni na dhuluma za mara kwa mara.
Yesterday became the climax when we could actually sign off this comprehensive migration and labor mobility partnership that will protect Kenyans who come and work here. There must be a framework where we make sure that nobody takes advantage of them. They are paid what is due to them. They are treated in the manner in which they should be. It will also give us the opportunity to make sure that there are no abuses of Kenyans and nobody takes advantage.
Our people who are living here can live and work here properly without exploitation.
Rais akiweka wazi kuwa wafanyikazi ughaibuni wanaikuza taifa la Kenya kwa kuchangia katika kapu la uchumi kadri kila mwaka wakichangia dola bilioni 4, akipania kuwekeza mikakati ya kuzidisha hadi bilioni 10 katika miaka 5 ijayo.
The single most important asset we have, our human capital, we can use it to drive our economy. As you've heard and you've said yourself, our diaspora, Kenyans working abroad, you are contributing to the economy of our country. We have $4 billion of remittance from diaspora workers like yourselves, and it is making a difference in Kenya. It is my intention to take that to $10 billion, hopefully in the next 5 years.
Aidha, viongozi hao wamesema kuwa kwa sasa taifa la Kenya halina uwezo wa kukidhi vijana wote kikazi, ndiyo maana walitia mkataba wa makubaliano na Ujerumani kuwatafutia vijana hao kazi. Raila akisema kuwa ni wajibu wa viongozi kupanua nafasi za kazi barani Afrika ili vijana hao wafaidike zaidi.
We have millions of young people coming out of college with skills, with competencies, but we do not have enough jobs at the moment in our country. Should we deny them the opportunity to come and work in Germany? I don't think so.
See, what you have in Africa again is lack of opportunities to employ these youth. That's why the reason why I'm very happy that we are talking about people living in Kenya and working for companies in Germany.
Wakenya wanaofanya kazi Ujerumani wamezitaka idara husika kujadiliana nao kabla ya kuwasafirisha Wakenya ughaibuni, kwani ubaguzi wa rangi ambao umekita mizizi katika maeneo mbalimbali unaweza kuwa kizuizi chao kufanikisha malengo yao.
There are areas that ngozi yetu haiwezi kanyaga, but we have our brothers and sisters working in these areas. Let us work on that. That is something that really has to be looked into.
Fredrick Wambua, Undugu TV.